Wetu wa chama cha DAPK Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Tuko hapa na wabunge wakiongozwa na kiongozi wa bunge Mheshimiwa Ngui ambaye hako hapa na sisi, the leader of minority hapa na sisi. Tuko vile vile pia na Mheshimiwa Mawathe wa kutoka kule Embakasi, hako hapa na sisi. Tuko na Mheshimiwa Njeri Kajeri kutoka kule Kirinyaga pia hako na sisi. Tuko Murango kutoka kule Kirinyaga hako hapa na sisi. Tuko pia na Senator, the Secretary General wa Wiper, Mheshimiwa Shakila Abdalla ako hapa na sisi. Haya, tuko na Daktari Irene kutoka Kitui. Huyu ndio mrembo wetu kutoka kule Kitui, amefika hapa na sisi, na viongozi wengi kabisa. Lakini jambo muhimu ni kwamba tarehe 27 tunataka tuwaombe tafadhali mjiondoe kwa nguvu, mkuje msimame na kijana wenyu huyu Stanley. Huyu Stanley mnavyojua huyu Stanley alikuwa kule kwa ile chama kingine ambacho mimi nilikuwa Secretary General. Alikuwa kule. Ile kitu hatukujua ni kwamba yule kiongozi wa hiyo chama ni kiongozi wa kutumia watu vibaya. Huyu Stanley, hata mimi kivyangu, mimi ndio nilikuwa Secretary General wa chama cha UDA. Tulitembea Kenya nzima tukitafutia William Ruto kura, lakini wakati alipata ushindi akatutupa sisi wote chini ya basi. Mnaona vile alifanya yule deputy wake ambaye ni party leader wangu Mheshimiwa Riggy G. Wakati Riggy G alikuwa anamsaidia kutafuta kura, alikuwa anamuita rafiki. Wakati alipata anamuita mkabila. Hivyo hivyo ndio amefanya pia Stanley. Stanley alitembea hapa akiuza hiyo chama ya huyo jamaa. Hiyo ilikuwa sawia na kuuza nguruwe msikitini. Lakini Stanley alikuwa anajaribu, alisukuma akahakikisha kwamba yeye ameuza chama cha UDA hapa. Lakini wakati Mheshimiwa Rais alifika kule usiku wa manane, akapata huyu kijana mnyonge, akamrusha nje ya nyumba yake. Mvua ilikuwa inanyesha, kulikuwa na radi, kijana hata hakuwa na nguo, ananyeshewa pale nje, ametupwa nje ya mtaro. Ilibidi tukutane na yeye sisi kama chama cha DCP, tumfunike uchi, tumpatie nguo, tumpatie joto, so that tunaweza hakikisha kwamba ile azma yake ya kukua kiongozi imetimizwa. Huyu Stanley DCP imempatia tikiti kwa sababu walikuwa wanataka kwamba, wanasema kwamba ati imebaki mwaka moja, ati huyu mzee tumpatie mwaka ingine moja amalizie. Ile kitu sisi tunauliza, kama kwa miaka 15 hajatuletea maendeleo hapa Magarini, hata tukimpatia hii mwaka moja atamaliza kweli? Sisi tumekuja kuomba na kuwahimiza, tafadhali msimame na Stanley Kenga. Jamii mingi, nataka tusikizane. Jamii mingi Kenya nzima sasa hivi inachagua vijana kama wakilishi wao. Ukiangalia kule kwetu kidogo tu, ukiangalia kule kwetu kutoka kule Ingo mnaona wanachagua viongozi kama mimi. Mimi nilichaguliwa kwa miaka 24, nilikuwa nimeingia kwenye bunge. Ukiangalia Sifuna, Edwin Sifuna pia ni kijana. Ukienda kwa jamii ya Wajaluo wanachagua watu kama kina Babu Owino. Ukienda kwa jamii ya Mlima Kenya mnaona msichana Kasheri, huyu msichana wa miaka 30. Ukienda kwa Wamasai unapata wanachagua viongozi kama wakina Gongoyo. Mimi nawaomba tafadhalini, pia hapa hapa Pwani, hapa Magarini, mtupatie kijana wa nguvu ambaye akienda kwenye bunge anaweza menyana na kina Babu Owino na kina Edwin Sifuna, na huyo ni Stanley Kenga. Na sisi tunaomba tafadhali, mimi nasikia ati serikali nzima iko hapa ati kuhakikisha wamemnyima tena ushindi, ati wanapanga watamuibia yeye kura, ati wanapanga wamekuja na mapesa. William Ruto amepeana mapesa. Ningependa kuwakumbusheni wananchi wa hapa Magarini, haswa hapa Sabaki, kwamba hii pesa ambayo William Ruto anakuja nayo ndio ile pesa ya damu Mmesahau kwamba huyu jamaa alikuwa anapiga watu marisasi, alikuwa ananyonga majenzi, ameharibu uchumi wetu. Sasa mjue kura ambayo inakuja tarehe 27 ni kura ambayo inafaa tuonyeshe William Ruto kwamba masiku zake za kwenda nyumbani imefika. Mjue mkipatia mzee Kombe kura, mmepatia William Ruto kura. Mkipatia huyu Stanley kura, mjue mmepeleka William Ruto nyumbani. Sasa mimi nataka kuuliza watu wa Sabaki, leo hii mnataka kupeleka William Ruto nyumbani ama mnataka kumregesha mamlakani? Aende nyumbani? Wangapi wanasema William Ruto aende nyumbani? Mimi narudia nikiwa hapa Sabaki, kura kwa mzee Kombe ni kura kwa William Ruto. Kura kwa Stanley ni kura ya kukomboa Mkenya. Sasa mtasimama na Stanley? Mtasimama na Stanley? Nataka nikisema Stanley mnasema Kenga. Nikisema Kenga mnasema Stanley. Stanley! Stanley! Kenga! Wangapi watapigia Stanley jameni? Bas. Na mimi nasikia, unajua kuna majina ya majazi. Nyinyi mmesoma majina ya majazi. Yaani unapewa jina according to vile una behavior yako. Sasa mimi nasikia hapa bana mnataka kuona ati mnataka kuacha huyu kijana mzuri. Ngoja kwanza. Mnataka kuacha huyu kijana mzuri ati mchague. Iko mbunge hapa, amekuwa mbunge, anaitwa Mzee Harrison Kobe Garama. Ah bana, simuangalie undani wa jina, angalieni undani ya jina. Sasa mtu akiitwa Kobe, mzee Kobe, surely angalieni jina bana. Alafu sio Kobe tu ya kawaida, ni Kobe ambalo liko na gharama. Tafadhali bana, msimame na huyu kijana. Sasa nataka kupatia Mheshimiwa Stanley nafasi aongee, alafu Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Kalonzo watamalizia.
Basi Sabaki hoye! Sabaki hoye! Naomba kuchukua nafasi ya kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia ili tuweze kujumuika pamoja kwa ajili ya mkutano wa siku hii ya leo. Niwashukuru watu wa Sabaki kwa kuweza kujitokeza ili tupate nafasi ya kuzungumza. Na zaidi niweze kuwashukuru kwamba mwaka wa 2022 nyinyi watu wa Sabaki mliweza kunikaribisha na tukazungumza na nyinyi kuhusiana na azma ya kugombea kiti cha ubunge eneo bunge letu la Magarini. Na wakati matokeo yalipotangazwa, mabwana wakawa wameiba, na katika kuingia mahakamani masanduku yalipoletwa na kura kuhesabiwa upya, ikabainika wazi kwamba sisi tulikuwa tumewashinda kwa wingi wa kura. Ndio maana tukashinda kesi hapa Malindi, wakasonga pale Mombasa tukawashinda, wakaenda pale Nairobi tukawashinda, na ndio kiti ya Magarini ikatangazwa kwa wazi, na leo tumekuja hapa. Naomba kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 jamii ya Sabaki, jamii ya Magarini muweze kujitokeza kwa wingi, muweze kusimama na mimi kunichagua niwe mbunge wenu wa eneo bunge letu la Magarini. Magarini hoye! Sabaki hoye! Leo tukiwa hapa, mimi nataka niwaombe kitu kimoja. Yule bwana ambaye amekuwa na sisi na ndio akatolewa na mahakama, amekuwa na sisi kama mbunge kwa zaidi ya miaka 15. Na kwa ule muda amekuwa kwa uongozi, japo yeye amekuwa kwa uongozi muda mrefu, lakini mengi ambayo tulitaraji kama jamii hatujaweza kamwe kuyapata. Kweli si kweli? Ndio mimi nataka niulize vijana, nataka niulize wa baba, nataka niulize wa mama kwamba tuko na nafasi ya kujikomboa tarehe 27 mwezi wa 11. Itategemea ni mwelekeo gani ambao tutachukua ili tupate nafasi ya kuweza kujikomboa. Sisi ambao tungehitaji tuweze kupata ajira, sisi ambao tungehitaji makundi yetu kama wamama yaboreshwe na kuwezeshwa, sisi ambao tungehitaji wale ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu waweze kutambulika na maslahi yao yaangaliwe, mambo ya maji, mambo ya afya, mambo ya barabara tuweze kuboresha. Sisi ambao tungehitaji mambo ya ardhi, na hapa Sabaki kuna ile shida kubwa ya ardhi, masuala ya ADC. Wamekuwa kwa uongozi hawajatupatia suluhisho, wamekuwa kwa uongozi hawajaweza kutupatia haki. Nataka niwaulize kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tutasimama kikamilifu ili kulinda heshima yetu kama jamii ya Magarini kwa kusimama na haki na kuchagua kiongozi bora, naye si mwingine ni Stanley Karisa Kenga. Magarini hoye! Magarini hoye! Ili tuweze kukomboa taifa letu la Kenya na eneo bunge letu la Magarini, inapasa tujitokeze kwa wingi.
Najua wametembea usiku, kuna pesa mingi wanazungusha, lakini pesa hii ambayo wanazungusha haitaweza kamwe kukomboa Magarini. Itatuacha katika majanga, itatuacha katika mateso na matatizo, na tutakosa uongozi na maendeleo. Lakini kama tunataka tujikomboe, tukule pesa yao, lakini kura tuelekeze mahali ya kiongozi bora. Na hiyo ndio ungwana ambao tungetaka kuona kutoka kwa jamii yetu ya Magarini. Magarini hoye! Sabaki hoye! Naomba kuwauliza. Wanasema muda ni mfupi, wanasema hawasemi. Wanasema hawasemi. Lakini tuwaulize maswali. Kwa muda mrefu wamekuwa kwa uongozi, ni kipi wamefanya? Kwa muda mrefu wamekuwa uongozi, kuna maendeleo yote wameleta? Sisi tunataka kwa huu muda mfupi tudhihirishe kwamba maendeleo inaweza kupatikana hata kwa muda mfupi, ndio waweze kujifunza. Kwa hivyo wacha tujitokeze kwa ule muda mfupi ambao umesalia, tuweze kuleta mabadiliko ya kimaendeleo katika eneo letu hili na tuweze kupata mwelekeo. Wakizunguka wanasema Stanley alipewa pesa akakataa, wanasema hawasemi, lakini haikuwa pesa halali, ilikuwa hongo, walikuwa wananihonga ili nisiweze kuwa kwa debe. Na mimi nikasema ili kuhifadhi heshima ya wana Magarini na heshima yangu ya uongozi, ni lazima nitafute mbinu ya kuweza kuwa kwa debe. Ndio DCP wakanihifadhi, wakanibeba, na kwa sasa tuko kwa debe na tunaomba tuweze kushirikiana ili tuweze kukomboa Magarini yetu hii. Hivyo wanaposema kwamba Stanley amekataa pesa, ni waongo si waongo? Kwa sababu haikuwa pesa halali, ilikuwa hongo. Kwa hivyo nataka tushirikiane ili tuweze kukomboa Magarini yetu, tuweze kukomboa Sabaki yetu, na tuweze kuwa washindi katika kusimama na haki, maendeleo na uongozi bora. Asanteni sana.
Sabaki oye! Magarini oye! Asante sana watu wa Sabaki. Mimi naitwa Eugene Wamalwa, kiongozi wa chama cha DAP Kenya. Nimeambatana hapa na kiongozi wa Wiper Patriotic Front na viongozi wa kitaifa. Tuko hapa kwenu siku ya leo sababu anasema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Kule Western tuko na by election vile mlio nayo hapa Malava. Kule Mbeere tuna by election pia, lakini zile by election mbili ni tofauti na yenu. Yetu Malava kule Western imesababishwa na kifo cha mbunge wetu Malulu Injendi. So turudi kwenye debe ili kumreplace. Pale Mbeere walifuta jamaa kazi anaitwa JB Muturi, sababu yeye alisema serikali ya Ruto inateka nyara majenzi vijana wetu inawaua. Na kijana wake mmoja alikuwa ametekwa nyara, kijana wa Attorney General, na akaambia Bwana Ruto, najua mimi nafanya kazi kwa cabinet yako na wao watu wako wenyewe ndio wamechukua kijana wangu, nirudishie kijana wangu. Akafichua maovu yaliyo kwenye serikali, akafutwa kazi. Ndio sababu Bwana Ruku mbunge wa kule akapewa kazi ya JB Muturi, wanarudi kureplace. Hapa kwenu mnarudi kwa debe wiki ijayo tarehe 27, sababu kulikuwa na wizi wa kura hapa. 2022 mlipigia kijana Kenga huyu Stanley Karisa, akashinda, akapokonywa ushindi, akaenda mahakamani, mahakama yako hapa kwenu Malindi, akashinda kesi. Kule Mombasa huyu Bwana Kobe hakuridhika, akaenda kwenye Court of Appeal. Kenga tena akamshinda Court of Appeal, ikakagua kura zenu, ikapata kweli mlikuwa mmemchagua kijana wenu huyu. Hawakuridhika, wakaenda Nairobi Supreme Court. Mimi ni wakili, huyu Kalonzo ni wakili, Gacheri ni wakili. Ukifika Supreme Court hakuna court ingine in the Republic of Kenya juu ya hiyo. Supreme Court imeangaza, ikaangalia swala hili, ikapata kura mlizopiga 2022, mbunge wenu alikuwa Stanley Karisa Kenga. Ndio sababu ninyi mwambiwa wiki ijayo Alhamisi tarehe 27 mrudi kwenye debe. Tuko hapa kwa ajili ya haki. Wanasema ngala muwe lakini haki mpe. Huyu jamaa Kenga tuko hapa kulilia haki mpe tarehe 27. Watu wa Sabaki mko tayari kutenda haki? Mko tayari kutenda haki kwa kijana wenu huyu? Hilo ndio jambo limetuleta hapa. Tuomba kwa heshima kuu tutende haki, mliyempa apewe haki yake tarehe 27. Ndugu Kenga aenda watekelezee kazi. Mimi nimemjua huyu Kenga nikiwa waziri wa ugatuzi. Yeye alikuwa MCA na kule Adu nimekuja nimefanya kazi na yeye. Kukiwa na shida ya mafuriko, kukiwa na shida ya kiangazi, alikuwa ananiita kuja kusaidia watu wake. Yeye ni mtumishi. Yeye amekataa kununuliwa vile wabunge wengine wananunuliwa. Kule Banisa kuna mbunge wa DCP alinunuliwa milioni 100, akaenda State House akawachana na kiti. Kule Western ndugu Seth Panyako aliambiwa tumepea 100 million, mbunge wa Banisa ameondoka, chukua hii pia uondoke. Hapa kwenu wameita huyu ndugu Kenga, kwanza wakamwambia chukua 50 million, wakaongeza wakasema wa Banisa DCP 100 million amekubali, ndugu Kenga chukua 100 million, wachana na haya mambo.
Amekataa hongo kijana wenu, amesema anataka haki. Amesema anataka haki. Watu wa Sabaki, je, kijana wenu huyu alikosa? Alifanya sawa ama alikosa? Yeye ako tayari, amekataa milioni 100 awapiganie ninyi, aende awakilishe ninyi. Mtasimama na yeye jamani? Mtasimama na yeye? Mwisho, sisi Western tumesema Ruto ni one term. Nimetoka Mlima Kenya wamesema ni one term. Mnajua ni kwa nini? Huyu jamaa alisema bottom up, pesa mfukoni. Hakusema ni mfuko wa nani bwana. Alisema bodaboda vijana wa hapa Sabaki atawatoa chini awainue juu. Amewainua kweli? Kina mama mboga hapa hapa Sabaki alisema atawatoa chini awainue hadi juu, aweke pesa mfukoni. Je, ninyi watu wa Sabaki, huyu Kasongo ameweka pesa kwa mfuko wa vijana wa Sabaki? Kina mama wa Sabaki ameweka pesa mfukoni mwenu? No, mimi najua marafiki zangu kina Joho watakuja hapa, kina Wandao watakuja hapa, wanasema basi mumpe kura. Labda wao wana pesa mfukoni, lakini ninyi vijana wa Sabaki, je, mna pesa mfukoni? Huyu Kasongo na ushuru wake amesababisha gharama ya maisha ipande. Nauli kutoka hapa Sabaki hadi kule Mombasa imepanda haijapanda? Fees ya watoto wenu university imepanda haijapanda? Hata rent hapa kwenu imepanda haijapanda? Sasa nasema huyu Kasongo, huyu Zakayo na ushuru wake aende asiende? Huyu Kasongo na mauaji ya Gen Z aende asiende? Kwa hivyo nikisema harambee nisikie one time. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Zakayo! Sasa tunaleta kiongozi wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Wasema.
Sawa. I think we will give, tunampatia kwanza seneta kutoka Kirinyaga.
Thank you.
Ameoa hapa hata Sabaki. Ako wapi seneta? Ameleta mahari. Murango. Murango anaongea na simu. Kama anaongea na simu tupatie Mheshimiwa Robert Mbui, kiongozi walio wachache.
Your Excellency, asante sana. Magarini hoye! Kwa majina naitwa Robert Mbui, mbunge wa Kathiani kule Masaku, na kule bunge mimi ndio Deputy Minority Leader. Your Excellency, nataka kusema kwamba ni Mungu amefanya niwe hapa leo, kwa sababu mimi kawaida wakati bunge inakaa huwa niko pale nikiwa kazini, lakini juzi, Your Excellency, juzi tu nimeona nia ya Kasongo ya kujaribu kuuza corporations za serikali 67, na mimi nikasimama na nikakataa na wakanifukuza bunge. Si mliona nikifukuzwa bunge? Mtaniombea. Sasa mimi nataka pale bunge tunahitaji viongozi wale wanaweza kuongea wakitetea mwananchi. Na nikiangalia Stanley Karisa, mimi naona huyu tukiwa naye pale tunaweza sukuma Kasongo ili waheshimu. Si ni kweli? Ya pili na ya mwisho nataka kusema mheshimiwa alienda akawinda. Hii mambo yote imeturudisha hapa ni kwa sababu mheshimiwa Stanley Karisa Kenga alienda akawinda na hiyo mnyama ameshaangusha. Sasa tukaona hata sisi Wiper tulikuwa na candidate ambaye alikuwa amesimama, tukamwambia wewe wacha kutoa kisu, wacha kwanza Stanley akule. Si ni kweli? Si yule amewinda ndio anakulanga kwanza. Mwisho kabisa, mimi najua pesa inakuja, lakini watu wa hapa Sabaki, si mnajua kuna tofauti ya kula na kura, si ni kweli? Si kuna tofauti ya kula na kura? Ya kula ni ya leo tu na ifike kesho, lakini kura ukipiga vizuri utakuwa umebadilisha maisha. Kwa hivyo mimi naomba kabisa, tafadhali tupigie Stanley Karisa Kenga ili tuje naye pale bunge tuweze kuwatetea. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Kuna Mheshimiwa Wagasheri, is she still around? Anaongea next. Ngoja huyo Mheshimiwa Dr. Irene Kasalu, kina mama, kiongozi wa kina mama Kitui County. Si ni jirani yenu hapo juu?
Harambee! One term. One term. Kwa majina naitwa nimeongea kama Mkamba kabisa. Kwa majina naitwa Irene Kasalu, mimi ni Women Rep wa Kitui County na tumekuja hapa Magarini ku make sure mmepata haki. Mnataka haki? Mnajua mwaka wa 2022 mlipiga kura lakini zikaibiwa. Huyu kijana mnaona ako na nguvu. Mkitupea yeye tukiwe na yeye kule bunge tupambane, mtapata mambo yenu. Sawa sawa. Mtapea Stanley. Harambee!
One time.
Asante, asante.
Mheshimiwa Mawathe, mjumbe kutoka Embakasi, Nairobi.
Asante. Nikisema harambee nasema one time. Sawa? Harambee! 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 Haya mashindano sio baina ya Kenga na wale wengine. Haya mashindano ni baina ya Ruto na Wakenya, sio? Mkipigia kama mtakupigia Wakenya, tunapigia Kenga, sio? Tukisema harambee tunasema Kenga, sio? Harambee! Harambee! Sababu tumedhulumiwa miaka mingi, sivyo? Hapa kuna shida ya ajira ya vijana, sivyo? Kuna shida ya ajira ya vijana.
Hapa pia kuna shida ya mapato. Mapato inakuwa mapato yako chini na gharama ya maisha iko juu. Kwa hivyo ili mtupatie nguvu kule bungeni, tunawaomba tafadhali mtupatie Stanley Karisa Kenga. Sawa? Nani? Harambee Kenga, harambee! Harambee! Asante.
Asanteni. Hapa kuna kijana kutoka Nyali Mombasa anaitwa Denzel. Kuna kijana hapa Jensi anaitwa Kamau Jensi ametoka Kiambu. Tuwapigie makofi. Aha, kuna mwingine kwa timu. Wale wengine wamesonga mbele. Mimi kwa upande wangu tumekuwa na nyinyi tangu jana, tumerudi hapa Sabaki kuanza kikao ama msururu wa pili leo, ili tuwaombe kwa heshima mchague huyu kijana Stanley Karisa. Kumbe ni Karisa kama yule mwingine. Mkimsikiliza anajua kuongea ama ajui? Ni kiongozi si kiongozi? Wangapi wanaamini Karisa anaweza kuwa kiongozi? Basi huyu tunamkabidhi kwenu with a motion. Motion ni azimio hiyo. Ha? Imebaki tu wiki moja na siku moja. Ni kama wiki ijayo. Wiki ijayo nyinyi mnarudi kupiga kura. Mko tayari? Wangapi wako tayari kupiga kura tarehe 27? Sio mbali, hatutaki kuzungumza juu tarehe 27 mwezi Novemba, ni next week, wiki ijayo. Kwa hivyo mjiandae. Na kuna sababu nyingi, zingine mmezielezewa na zingine mnazijua kwamba sasa hivi hata kuna mawaziri wamelala hapa. Si mnawajua wengine? Walikuwa usiku msema msiende kwa mkutano. Kina Joho, kina Wandayi, kina Ruku, mawaziri, we want to call them out in the morning. Wanafanya kinyume ya katiba. Ukiwa public officer hupaswi kwenda kuonga wananchi usiku kama Joho anavyofanya. So we'll call them out. Hii ni mwanzo wa mambo ya kuleta order kwa nchi yetu, kusema Kenya must change, na Kenya haiwezi kuendelea vile vile hawa ambao wanakuja usiku usiku na kujaribu kuharibu nia za wazalendo. Kwa hivyo ndio sasa mjue tangu mwaka jana vijana Gen Z walivyojitokeza, wanasema tunataka nchi yetu, tunataka ajira. Badala ya hao mawaziri kutafutia vijana ajira, wanakuja kuonga vijana wenyewe na mama zao na wazazi wale wengine usiku usiku, na pesa ambazo tunajua ni za wizi. Kwa hivyo wakati umefika, ndugu zetu hapa Sabaki, tuwaulize kwa heshima. Wakija hizo pesa tumepea idhini, tumepatieni idhini, kuleni hizo pesa. Kwanza wakileta shilingi 500 sema hapana, kuna balance, kuna balance. Kwenda leta hiyo balance. Si namna hiyo? Wakileta hiyo balance unawaambia one term. Unasema how many terms? Harambee. Wangapi anasema lazima wapatiwe hiyo one term? Hiyo one term. Huyo ni mkubwa yao. Huyu mbunge wenu, shida aliyo nayo ni kwamba ameingia kikundi kibaya. Hicho kikundi basi huwezi ndio wanasema huwezi kumzika ndovu na meno yake, sio? Kwanza pia pembe unang'oa Ruto. Ametoa huko directly, zingine napitia kwa Mung'aro. Ni marafiki zangu hawa. Lakini I'm telling them the country must change. You cannot do these things anymore. Huwezi kuendelea. Hapa tumeelezwa na Mheshimiwa Malwa sababu ya uchaguzi huu kurudiwa ni wizi wa kura. Na tunajua Ruto aliibia baba, si ni kweli? Si mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila 23 akatuibia 2013, 2017 akarudi akaiba, 2022 akarudi akaiba. Kwa hivyo dawa ya kuleta uwezi wa kura itaanza hapa Magarini. Je, mko tayari? Hata kama ni siku moja imesalia na haki ifanyike, ni haki sio tu kwa Mheshimiwa Kenga, lakini kwa watu wa Magarini. Kwa hivyo tunawasihi mjitokeze kwa wingi. Mkiona tumekuja, hii safari imeanza ya kukomboa Kenya. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Ni wakati wa ukombozi. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Wangapi mko tayari kukomboa nchi yenu? Na safari inaanza hapa, mkimchagua huyu bwana huyu ambaye mimi nimemwangalia, nimemsikiliza, huyu ni kiongozi. Bwana Samuel Nzai alikuwa amechukua tikiti ya Wiper. Mung'aro anamharibia sifa, anasema amepatiwa 300 million. Huo ni uongo. Kwa sababu jamaa wamezoea mambo ya wizi tu, pesa, pesa, pesa. Huyu kiongozi wenu amepata sifa Kenya hii kwamba ni kiongozi ambaye amekataa hongo ili akalie haki ya watu wa Magarini, sio haki yake. Akakataa hongo ya 100 million, akasema mimi no, nataka haki. Kwa hivyo mkimpatia haki, sio yeye peke yake, bali ni watu wa Magarini.
Naona huko kuna wengine wamefika, sijui kama ni wetu ama ni wanatafuta kura pia. Sasa nikisema harambee mtanipa one time. Harambee! Harambee! Nikisema Stanley Karisa Kenga, sema bunge. Stanley Karisa Kenga. Wapi tena? Wapi tena? Tarehe ngapi? Sema wiki ijayo. Mungu abariki sana, asanteni.
Siku ya kupiga kura mkuje mkadanganywa na watu wengine mkawapigia kura. Manake itakuwa ni makosa hata mbinguni kwa Mungu, ama vipi? Na zile pesa tunasema manake ni za wizi, wakileta mzile, manake mwizi ukimwibia hakuna kosa kabisa. Wamewaibia nyinyi wananchi. Hizo pesa ambazo ni za SHA, ambazo kina mama wakienda hospitali wanafaa wapate matibabu. Linda mama. Huyu mzee nasikia najua hadi maneno ya linda mama yeye. Yaani kina mama wakienda kujifungua, linda mama waliondoa. Vijana wa Gen Z walisema ya kwamba wakiingia kwenye serikali watawatafutia kazi. Kazi vijana wamepata. Wakasema ya kwamba tena wataweka pesa mfukoni. Kuna pesa kweli wameweka mfukoni? Sasa jamani, tena wananchi wa Magarini, itakuwa vipi mpigie wale wale watu kura? Kura kwa huyo kombe ni kura kwa William Ruto. Manake yeye wanafanya kazi sambamba, wanaenda pamoja. Mitindo ile ile tu yeye anafanya ya kuwaibia Wakenya na kuwaua watoto wa Gen Z. Manake ni marafiki, atafunzwa vile vile. Msikubali, mtamchagua huyu Stanley Kenga, mtampa kura Stanley Kenga. Tena mimi niwaerevushe kidogo, kule nyumbani kwetu wanachagua vijana kama mimi, manake wanajua vijana wako na ule muda wa kwenda kupaa juu kidogo.
Hapa nyinyi mkimchagua mzee miaka 10, yeye amemaliza, amechoka, naenda zake. Huyu kijana mkimchagua, yeye labda atakuja kuwa waziri, labda hata atakuja kuwa mwenyekiti pale juu, ili aweze pia kuhakikisha kwamba Magarini inafikiwa. Yule mtu wa sound anataka tuende wapi jamani? Ahakikishe ya kwamba Magarini inafikiwa na development. Kwa hivyo watu wa Magarini mwerevuke, mchague mtu ambaye pia ana time, anaweza kupanda ngazi za kisiasa. Maanake ukianza leo, kesho labda utaweza kupaa pale juu. Wacha nione kura za Stanley Karisa Kenga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Maybe ningependa kusema kwamba tukiwa hapa kama United Opposition, sisi pande ya Wiper tulikuwa na candidate ambaye alikuwa asimame apingane na Mheshimiwa Stanley. Lakini tukasema Mheshimiwa Stanley ndio alienda na ndio ameangusha huyo mnyama, si ni kweli? Sasa tukaambia candidate wetu wa Wiper, tafadhali usitoe kisu na uma, wacha kwanza Stanley ang'ang'ane na hii chakula, alafu sasa 2027, si ni kweli? Kwa sababu kama yeye ndiye ameenda na amewinda, iko haja gani sisi kama Wiper tuje kumpinga? Ndio kwa maana sisi kama Wiper tumesema Stanley Karisa Kenga tosha. Nataka kuwakaribishia seneta wa pande za Kirinyaga ili aje awasalimie na awaambie seneta wenyu anaendelea namna gani.
Bomani hoye! Bomani hoye! Ambia mwenzako kwamba umesalimiwa na shemeji. Unajua mimi bibi yangu nimetoa Kilifi, nikapata njiko nzuri, Matira Mshamshi, mbonge la mbimbi. Kuna watu watazunguka hapa, watakuja na helikopta zao, watakuja na magari makubwa, watakuja kumwaminisha kwamba umaskini ni uzalendo. Lakini kama umaskini ni uzalendo, mbona hawa hawautaki uzalendo? Kwa sababu watu wa Magarini wamekuwa maskini kwa muda, kwa sababu ya kudhalilishwa na kukosa maendeleo. Na niseme ya kwamba wangi wanajifanya sana, mtawaona huku wakipanda minazi, wengine watajifanya wagema kule, wanajifunza sasa hivi ndio wakuje mufikirie ni wezenu. Lakini mjue katika uchaguzi wa msitu walichagua shoka kwa sababu ya mpini. Shoka likasema ni moja msitu, ni moja wa mti katika msitu, mwishowe wakafyeka msitu wote. Kwa hivyo namwambia ya kwamba tukiendelea mbele ni vizuri mshikilie nani? Stanley Kenga, ama sio? Na nikimalizia ninataka niseme jambo moja tu. Kule kwetu mahali nimetoka kuna methali inasema ya kwamba tumaini la mbwa huisha njiko likifungwa. Na nimwambia kwamba yule mwenye kushikilia njiko lisifungwe, kuhakikisha kwamba wa mwanabomani amepata haki yake ni huyu Stanley Kenga, ama sio? Kwa hivyo ningeomba nyote mshikane, kwa sababu huyu kombe, na mjue kombe hana mwendo. Kombe hana mwendo. Huyu jamaa ambaye anaitwa Kenga akipata nafasi hata msahau mahali mlimtoa wakati alikuwa amevamiwa na serikali nzima ambayo imeshindwa na kufanya kazi yake, ama sio? Hakikisha kwamba maendeleo inapatikana na mambo yote inaenda vizuri. Kwa hivyo mshikilie vizuri, mumpigie kula Alhamisi, na huyu ndio kijana atampeleka mbele. Mungu ambariki sana na Mungu amwalinde.
Asante sana senator. Sasa kuna mtu ameniambia pale ati kuna pesa inatembea mingi sana pande hii, na mmekuwa sasa ati bei yenu imepanda kwa sababu ya by election. Lakini by election ikiisha bei inafanya nini? Kuna tofauti ya kula na kura, si ni kweli? Wacha tuseme hivi, ya kula si ni ya leo tu na kesho, lakini kura inadumu, si ni kweli? Sasa sisi tunakubaliana hivi, hii ya kukula tutakula sisi wote, na hata ikikuja hakuna kusema asante, unasema ongezea. Unasema nini? Hata ukipewa 500 unasema nini? Hata ukipewa 1000 unasema nini? Lakini wakati wa kupiga kura, hiyo ni siri yako. Chagua kiongozi bora, na kiongozi bora ni Stanley Karisa Kenga. Sasa nataka kuwakaribishia Secretary General wa chama cha DCP. No, Deputy Party Leader, Deputy Party Leader wa chama cha DCP, Mheshimiwa Cleophas Malala. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana, asante kiongozi. Watu wa Bomani oye! Najua vile nilisikia tunakuja Bomani, nilikuwa nataka kukula lunch pale Sabaki, nikasema kwa sababu naenda Bomani, huko ndio chakula iko ya kutosha. Sasa mimi sijakula bana, lakini nimefika hapa hata moshi hakuna bana. Lakini kwa sababu nyinyi hamjajipanga vizuri leo kutulisha lunch, sisi tutaona vile pia nyinyi mtakula vizuri leo. Si ndio? Sababu paka tukae vizuri, si ndio? Paka tukae kwa utangamano, tukae vizuri, sababu sisi tunawapenda kabisa. Na tunawapenda kupitia huyu mtoto wenyu Mheshimiwa Stanley. Mkiona huyu Stanley amevutia viongozi wa kutoka taifa nzima, mjue huyu sio kijana ya kawaida. Mnajua vizuri sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, yeye amewahi kuwa vice president wa nchi yetu hii. Huyu Kalonzo Musyoka yeye ndiye alikuwa naibu wa Rais Kibaki. Huyu alikuwa deputy wa Kibaki. Ukiona kiongozi wa tajriba kama hii, kiongozi wa hadhi kama Kalonzo Musyoka, anatoka kule kote, anasafiri, anakuja kukaa hapa Magarini kwa sababu ya huyu Stanley. Mjue Stanley ni mtu wa nguvu, sio mtu wa kawaida. Vile vile mnajua waziri huyu, Waziri Eugene Wamalwa, yeye amekuwa waziri kwa serikali zote. Yeye ni kiongozi wa chama kubwa cha DAP. Ametoka kule Western Kakamega, kilomita karibu 900, amesafiri kwa sababu ya huyu mtoto wenyu. Mjue tunathamini sana huyu mtoto wenyu. Sasa nyinyi nanyi msituangushe bana, kwamba sisi tunakuja kushikilia mtoto wenyu na nyinyi mumtupe na mmwachilie mtoto wenyu. Tumekuja kuwaomba kwa unyenyekevu, tafadhali msimame na kijana wetu Stanley Kenga, kwa sababu huyu kijana ameumia. Mnajua huyu Stanley ametumika vibaya. Huyu Stanley ametumika vibaya. Mnajua alikuwa katika ile chama cha UDA, na wakati alikuwa katika ile chama cha UDA, yeye ametumika vibaya na kiongozi wa hiyo chama. Mimi kibinafsi, mnajua mimi nimekuwa Secretary General wa hiyo chama cha UDA, lakini tuliachana na huyo kiongozi wa UDA kwa sababu yeye ni mtu wa kutumia watu vibaya. Mnajua wakati alikuwa anatafuta kura, alikuwa rafiki sana ya party leader wetu anaitwa Riggy G, lakini wakati alipata akarusha Riggy G nje. Kule Western Region alinitumia mimi kutafuta kura. Wakati alipata kura na akapata uongozi akanitupa nje. Vile vile hapa Magarini ametumia huyu Stanley, akatembea Magarini nzima kumtafutia kura ya urais. Wakati amepata urais na ako na nafasi ya kushika Stanley amuinue juu, akamtupa huyu Stanley. Huyu Stanley alikuwa amejikinga kwa hiyo nyumba ya Ruto, lakini usiku wa manane, wakati Ruto ameshashiba, wakati Ruto ashajifunika blanketi, wakati Ruto ashamkamata mke wake anasikia vizuri, akaona huyu Stanley anamharibia starehe kwa nyumba, akamwamua kumtupa nje. Alitupa nje Stanley usiku wa manane, wakati kulikuwa na giza, wakati mvua ilikuwa inanyesha, wakati wanyama wa pori walikuwa wanatembea kule nje, ndio akamfungia akamtupa nje. Stanley alitupwa nje ya nyumba ya UDA hata bila chupi, bila nguo yoyote. Alikuwa amekaa pale. Sasa sisi tulikuwa tunapita kwa barabara, tuko na mtoto anaumia, analia pale chini. Mtoto wa Magarini analia. Tukaamua tumfunike blanketi na tumpatie nguo, tumpatie joto. Jameni, tulifanya vizuri ama tulifanya vibaya?
Sasa tumemkuza, tumesomesha mtoto huu, amebaki tu kugraduate awe mbunge wa hapa. Sasa nyinyi juhudi yenu ni kumfanya tu agraduate, lakini sisi tuliponya maisha yake, tukamlisha, tukamsomesha, imebaki tumemregeshea nyinyi sasa. Sasa nyinyi ndio mko na ile kisu ya kusema kama mnataka kukomboa Stanley ama mumuue mtoto wenu nyinyi wenyewe. Mtamkomboa? Tunataka tarehe 27 muhakikishe mmemvisha taji ya uongozi. Tunataka huyu Stanley, yeye akienda kule kwa bunge, niko na uhakika yeye aenda kuwatetea mambo ya haki miliki. Hati miliki zenyu hapa ni lazima mpate. Lakini yule mzee yeye akienda bungeni anaenda kutetea William Ruto peke yake. Sasa mjue mkipatia Stanley kura ni watu wa Magarini wanaenda kutetewa. Lakini mkipatia huyo mzee kura anaenda kutetea William Ruto. Na nyinyi mnajua William Ruto, nataka kuwakumbusha vile Mheshimiwa Gachagua amesema. Huyu ndio kiongozi ambaye amekuwa akipiga watu risasi. Huyu ndio kiongozi ambaye amekuwa akinyonga Gen Zs wakiandika vitu katika mtandao. Jameni, huyu ndio kiongozi mnataka kumzawadia. Mimi nataka kuambia mjue, mkipigia huyo mzee mnapigia William Ruto kura. Kura kwa Kombe ni kura kwa William Ruto, na kura kwa Stanley Kenga ni kura ya kukomboa Kenya. So jameni, mnataka kukomboa Kenya? Nataka nikisema Harambee mnasema komboa Kenya. Nikisema DCP mnasema komboa Kenya. Nikisema Wiper mnasema komboa Kenya. Alafu nikisema DAP nitawaambia mwishowe mtasema nini? Sawa sawa. Sawa, tuseme Harambee, Wiper, DCP, DAP. Hiyo ya DAP mnasema mkiweka makucha hivi, mkifanya hivi, ile makucha ya chui. DAP. Bas. Mimi nashukuru sana, lakini mmenishangaza hapa Magarini. Wamama Magarini, nyinyi saa zingine mnapeana majina za majazi. Mimi naambiwa Kadzo inamaanisha nini? Mzuri, si ndio? Majina ya majazi. Sasa nasikia hapa ukisema wewe Kadzo, huyo ni msichana mzuri, msichana wa heshima, si ndio? Lakini pia mko na majina ingine kama hii jina mmepatia huyu mzee wenyu hapa, ati mzee Kobe. Jameni bana, nyinyi mnajua Kobe ni yule ambaye anatembea polepole, hata ukimtuma wapi hatafika, si ndio? Huyu mzee ni Kobe ama si Kobe? Kobe, mzee Kobe. Ah, nyinyi watu bana. Alafu tena nasikia sio kobe ya kawaida, ni kobe ambalo liko na gharama. Ah. Ati mzee Kobe gharama, si hata kobe ya kawaida bana, ako na gharama kubwa kabisa. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, huyu Stanley Kenga mtampatia kura, mtampatia? Niko na swali nne niwaulize, alafu mimi niite viongozi wangu leo hii. Na mkipata hii maswali, hata ile lunch nilikuwa napanga kuwapatia nitaongezako kidogo, iko juu kidogo. Lakini mkianguka swali hata moja, mtaenda nyumbani tu hivyo. Sasa muwe chonjo kabisa. Mimi nauliza leo hii mkienda hapa kwa polling station, mpate sura ya William Ruto na sura ya Kalonzo Musyoka, mtapatia nani kura? Mtapatia nani kura? Swali mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mpate sura ya William Ruto na sura ya Eugene Wamalwa, mtapatia nani kura? Mmepata. Swali ya tatu, mkienda hapa kwa polling station mpate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapatia nani kura? Mumepata. Sasa swali ya mwisho ndio ngumu kwa yote. Mkianguka mnaenda nyumbani tu hivyo. Mko tayari? Sasa mkienda hapa kwa polling station mpate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura?
Ati mtapatia nani? Hebu tuone watu wa Kondoo. Mumepata. Sasa nitaongezako juu kidogo, nitaongezako juu kidogo. Sasa nataka kuchukua fursa hii kwa heshima na taadhima tumkaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Bomani hoye! Magarini hoye! Similani, Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia? Mjipigie makofi basi. Mimi nina furaha kuwa hapa Bomani, na zaidi nimefurahi kusikia ya kwamba ninyi ndio wazazi wa huyu kijana anaitwa Stanley Karisa Kenga. Na ujue ukifika Bomani kuna baba na kuna mama, si ndio? Na nimeona hapa Bomani mama ndio wengi. Wanasema uchungu wa mwana ujuae ni nani? Zaidi ni mama, si ndio? Sasa hapa kwenu wanasema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Kuna jambo. Mkiona viongozi hawa wa taifa letu la Kenya wametoka kila pembe ya Kenya kuja hapa kwenu, mbiu ya mgambo imelia, kuna nini? Kuna jambo. Na jambo limetuleta hapa ni kilio cha haki. Kuna wale wanasema ati huyu ndugu Kenga ndiye aliibiwa. Hapana. Si huyu ni mtoto wenu? Wewe mama uende ward uzae mtoto. Na pia kwa ward kuna wezi wa watoto, si ndio? Na kidogo umelala, umesinzia, mtoto wako achukuliwe. Sasa si ni wewe ndio umeibia wewe mama mwenye mtoto, sio? Huyu mtoto apatikane. Kesi iende hapa Malindi, ujue yule aliiba mtoto wako, umshinde kesi. Asiridhike, aende kule Mombasa afanye appeal kwa Court of Appeal, wakague DNA wajue huyu mtoto ni wa huyu mama. Asiridhike, aende paka wiki tu nimalize hii wiki. Utakubali mwachie hata saa moja huyo mwizi? Hata lisali moja utakubali? Wewe mwenye mtoto utakubali? Sasa nasikia ndugu zangu kina Joho, sijui Gavana Mung'aro anatembea hapo anasema ati sababu ilikuwa ni mwaka moja tu imebaki, ati muachie tu hii mwaka. Lakini ilipatikana yeye aliibia huyu, akaiba mtoto wenu. Sasa mumerudishiwa na mahakama. Kwa hivyo tuko hapa sababu ya haki. Mpe huyu jamaa aliibiwa. Sisi tumekuja hapa kama mashahidi kushuhudia kama mahakama imesema atendewe haki. Wenye kumtendea haki ni ninyi watu wa Magarini, ninyi ndio wenye kura, ninyi ndio mlimchagua, akaibiwa. Na aliibiwa kura 21 tu ndio walimshindia wakamnyang'anya kiti. Sasa mna nafasi nzuri wiki hii ijayo tarehe 27 mumtendee haki huyu kijana wenu. Kuna watu wa haki hapa Bomani? Hebu wenye haki nione, wenye haki, wenye haki. Ay, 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 ay. Sasa tarehe 27 ni kura ya haki. Tuko pamoja? Na huyu kijana wenu wasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Hawa watu Kasongo wana pesa nyingi sana. Wameiba pesa zenu za SHA, wameiba pesa zenu za housing levy, e-Citizen, kila transaction ikifanyika kidogo shilingi 50 ya Ruto iko hapo. Mamilioni wanawaibia usiku na mchana. Port hizi zenu wako wanataka kuziiba hizi port. Vile huyu kiongozi wetu wa bunge Bwana Mbui amesema, timu yetu imejaribu kupinga sheria mbovu bungeni. Kuanzia Finance Bill 2023 hao bunge wetu walipinga, Ruto akanunua wengine wakapitisha. 20 chukua. Sasa it means Sio tu yale mashamba kule Western, factory zetu za miwa zote kuanzia nzuri zote. Sasa macho yake yako hapa pwani. Hii poti yenu ya Mombasa, ya Lamu, anything ambayo Ruto anaweza grab, hiyo sheria anatumia kugrab. Lakini leo tunataka tuwaombe kwa njia ya kipekee ya kwamba mna nafasi nzuri kumwambia huyu bwana Kasongo, enough is. Sisi twajua mna huo uwezo na mnaweza mkamsimamisha. Nafasi ya tarehe 27 ni Wakenya kuonyesha wazi kama mmechoka na huu wizi wa mali ya umma, kama mmechoka na mauaji ya vijana wenyu wa Gen Z, aliwaua hakuwaua? Kama mmechoka na ushuru wa Zakayo, ama hapa mko sawa jamani? Si aliposema bottom up, pesa mfukoni, hakuna pesa amewekwa kwa mifuko ya kina mama? Alisema atawainua wamama, mama mboga, awatoe chini awapeleke wapi? Juu. Vijana wenu boda boda, alisema atawatoa bottom awapeleke wapi? Juu. Akasema bottom up, pesa mfukoni. Hakusema ni mfuko wa nani bana. Kumbe ni mfuko wake yeye mwenyewe. Mwaka jana ameorodhesha kuwa yeye ndio rais mfisadi zaidi, nambari 2 duniani, akimfuatia yule Assad wa Syria. Lakini yule amebanduliwa mamlakani, meaning rais mfisadi duniani nambari 1 ni William Ruto. Mwaka jana, mwaka huu ameorodheshwa kuwa kati ya marais matajiri sana, sio tu bara la Afrika, sio tu bara Europa ama Asia ama Amerika, dunia nzima. Meaning kama wewe ni rais mfisadi, basi wewe ndio utakuwa rais mtajiri sana. Na kwa miaka 3 jamaa alikuwa bilionea, sasa yeye ni trilionea bana. Mtakubali aendelee kuwaibia jamani? Sasa ndio sababu tukisema kando na kukomboa kijana wenu huyu Kenga, watu wa Magarini, mkikomboa Kenga mtakuwa mmekomboa Kenya. Na sisi kule magharibi pia tuko na mtihani kama wenu huu huu. Yule ambaye ni candidate wetu Seth Panyako, walikuja wakampea hongo shilingi milioni 50, akakataa. Wakaenda kule Magarini wakatafuta kijana wenu Kenga wampe milioni 50, akakataa. Wakaenda Banisa, kulikuwa na DCP candidate, akapewa milioni 50, akasema ongeza kidogo, akaongezewa milioni 100. Sisi tulikuwa tumekaa na huyu Malala na huyu Kalonzo na Riggy G, tunaona candidate wetu wa Banisa ndio huyu State House na Kasongo anatoka kwenye race. Lakini kijana wenu huyu alikataa milioni 50. Panyako kule magharibi akakataa milioni 50, wakaongeza 100, wakasema sisi hatutaki pesa ya Kasongo, tunataka haki. Alifanya vizuri ama alikosa jamani? Sasa sitaki niseme mengi kuliko hapo, nataka niwaombe ya kwamba tarehe 27 mjitokeze, tukomboe taifa letu. Mawaziri wanaokuja hapa sasa, wao wamepanda juu ya mti na Kasongo na Zakayo, wanakula ushuru wenu, si wako sawa? Kina Joho nimesikia sasa wanakimbia hapa, miaka 3 hawakuweka pesa mfukoni. Sasa hii wiki imebaki, wamekuja na pesa yenu, wanataka waweke kidogo kidogo. Hiyo pesa msiwache. Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Hizo pesa ni zenu, mkule bwana, sawa sawa. So nataka nilete kiongozi wetu aweze kuwasalimu, na tarehe 27 muamuke nyote, mtende haki kwa kijana wetu Stanley Kenga Karisa.
Asante.
Asante sana.
Well done, asante. Bomani hoye. Kina mama hai. Kina mama hai. Vijana tialala. Wazee mpo? Naona kuna drone pale. Ile drone nataka tupeleke ujumbe kwa Ruto. Mko tayari? Bwana unanionea wewe mwana microphone. Hiyo ni picha. Ile ni picha ile. Ile ni picha ile. Nataka tuangalie picha tutumie Ruto. Tumwambie sisi huko ni one term. Harambee.
Elekeza mikono. Harambee! Harambee! Wewe Ruto! Wewe Ruto! Asanteni. Amepata habari. Kumbe hapa huko vijana mko sawa. Leo hiki ni kikao chetu cha saba na maana. Kwanza nyinyi Bomani Similani, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Waislamu, asalamu alaikum. Naona Waislamu hapa wengi, kama huyu mama ako hapa na wale wengine. Tumekuja tusemezane tena kwa tusipo na hata haraka. Tulianza jana Chakama, tukaja Garasha, tukatoka Garashi. Tukaja kumbe mnajua kwenu namna hii. Tukaja Garashi, tukakuja pale Marafa. Hata hapo Marafa tukakutana na kina Joho na gavana wenu. Lakini watu wakaja, tukakaa kikao kizuri. Kutoka pale tukaenda Adu. Kutoka Adu leo tumeanzia hapa Sabaki. Na tena tuko hapa Bomani. Je, mnatukaribisha? Mambo ni yale ambayo umesikia ndugu zangu akiwaelezea, lakini kuna viongozi wawili hawajatambulikana hapa. Kuna mmoja pale anaitwa Dr. Irene Kasalu, ni kiongozi kina mama kiongozi kina mama wa Kitui. Yule ndiye mama kama huyu Gasheri wa Kirinyaga. Kuna Gasheri anaitwa Irene Kasalu wa Kitui. Wamesoma sana hawa watoto hawa. Alafu kuna mheshimiwa mwingine hapa anaitwa Mheshimiwa Mawathe. Huyu ndiye atakuja pamoja na Mbui huyu na wale wengine watapokea mjumbe huyu bungeni, Mheshimiwa Mawathe. Na hata yule kina Irene na kina Gasheri watakuwa na ngojea. Ukiwa na Senate huko umeona yule shemeji yenu hapa. Jana alituambia mke wake ni mtamu. Huyo huyo. Huyu jamaa ongeze, sio? Ongeza, anasema jiko tamu. Ay, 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 ay. Alafu tuko na hapa mzee ambaye ni daktari, mkienda Mombasa ako na hospitali sio ile ya SHA na SHI. Anaitwa Dr. Chamia. Anaongoza kikundi ya wazee wa Gema na wale wazee wa Gema kwa hapa. Na kuna kijana hapa anaitwa Madhenge. Huyu alipeleka koti mahakama kutetea Rigiji, anajulikana kila mahali upande wa Kirinyaga. Kuna kijana mwingine anamuita Kamau wa Mbio Gen Z, umepunguza, umeregesha ionekane. Anaitwa Kamau Mbio Gen Z. Wale vitata, wale watu Ruto anasema wapigwe risasi miguu. Haya, kina mama sema uwi. Rais gani huyo anasema watoto wapigwe risasi miguu? Hebu fikiria. Kwa sababu risasi ukipiga mguu, mmoja anaitwa Rex Masai alipigwa risasi miguu akafa. Alikuwa ndio wa kwanza 2024 mwaka jana kuumizwa na kuzikwa kwa hasira kubwa sana. Alafu kuna wazee wengine, yule mrefu yule anatoka huko Nyali, anaitwa Bensi, anaitwaje? Washington. Wale wazee wengine inueni mikono hapa nyinyi wazee hapa. Kina Mandu, kina nani? Kwa hivyo mmepata wageni wengi. Lakini wasitoke hapa kwa sababu imesemekana nyinyi hamkuandaa chakula cha mchana. Wao watawaandalia. Ni namna hiyo. Mzee umesikia hiyo bwana? Asante. Sasa tukiwa hapa Bomani Magarini. Mimi kwanza sio mgeni Magarini. Mimi nilikuja kwa uchaguzi mdogo kama huu kumtetea aliyekuwa baadaye akawa mjumbe wenu Amason Kingi, akaja akawa gavana, sasa ni speaker wa Senate. Sasa mimi nilipigania wakati huo akachaguliwa. Kwa hivyo mimi nawafikiria sana wakaaji wa constituency ya maana ya Magarini. Hata wakati mmoja mbunge wenu nilikuwa naye bungeni, usiniulize niliingia huko lini, alikuwa anajulikana kama Katana Nzai.
Nasikia aliaga juzi, sio? Mimi nilienda kwa hiyo bunge nikiwa umri kama huu wa Mheshimiwa Karisa Kenga. Kwa hivyo mkikuza vijana mnaweza kutengeneza viongozi wa kesho. Mimi niliundwa na watu kutoka huko Kitui kwa tangu 1985 nikawakuta kule. Nilikuwa pale na kina Katana Ngala na wale wengine. Kwa hivyo leo hii nikija naja kama mmoja wenu pamoja na viongozi wenzangu. Sawa. Aha, huyu mzee aelewa mambo mengi lakini asiniharibie mkutano wangu. Aha, asije mimi nitasema yeye ndiye ataninunulia lunch sasa huyu. Naona kama mzee wa rika wewe. Haya. Asante. Basi ngoja tuelewane. Kwa kipindi ambacho kimesalia, tumekuja tuongee hata na Kenya tukiwa hapa. Mtatukubali? Mnatukubali? Ile nini yako irudi tena, tuambie tutume habari kwa Kasongo mwenyewe. Tuseme hivi, anajigamba kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeajiri walimu zaidi ya laki ngapi? 70. No, 7,000 is laki saba. 70,000. Sema 70,000 wameajiri. Baadhi yao ni walimu kiasi cha 20,000 ambao waliajiriwa kama kiwango cha intern, na badala yao sasa wapatiwe kazi, wapatiwe confirmation kama permanent and pensionable, anataka kuwafuta kazi. Je, huyo ni kiongozi? Huyo ni kiongozi kweli? Wangapi wanasema watoto wetu 20,000 Kenya nzima wapatiwe permanent employment? Kama na tunasema hiyo, tunasema waandikwe, ama masemaji? Wangapi wanasema waandikwe? Waandikwe. Harambee, sema one time. Harambee. Asanteni. Because ni aibu kwa kiongozi kuandaa dunia nzima. Amesikia vile ako na umaarufu duniani nzima kama kiongozi mfisadi kushinda wote. Na vijana wetu wa Gen Z walifanya jambo la busara mwaka jana. Mimi na Raila ambaye amelala na alale vyema, ama wanasemaje? Mimi na Raila karibu mimi ni uwawe 2023. Tukapigwa risasi, tukaenda mahali Raila akaambia Joe angalie, tukahesabu zaidi ya risasi 10 times attempts. Attempt ni nini kwa Kiswahili? Majaribio 10 ya risasi. Ile ilituokoa ni kwamba hiyo gari ilikuwa na ile iko na bulletproof. Ukipiga inarudi. Right? Raila tukahesabu. Huyo Raila huyo tulimpumzisha juzi. Na yeye walikuwa wakimuita mganga. Walikuwa wakimuita mchawi. Sasa anaenda kule anasema baba. Hata akampatia kiwango mpya. Akapatiwa Ruto akasema Raila huyu ambaye amelala sasa tumefanya people's president, anapatiwa mamlaka yale ya juu zaidi. Commander chief of the Golden Heart. Na mzee amelala. Je, hiyo ni haki kweli? Yaani unakubali wakati mtu amekufa kwamba alikushinda. Mimi na Raila nikiwa mgombea mwenza 2013 tukawashinda hawa wa Jubilee, na Ruto akiwemo. Hata wakati huo alikuwa na Uhuru, lakini yule alikuwa kali kabisa wa kushinda ni huyu Ruto. Tukamshinda, mwizi akaiba kura zetu. Tukaenda kwa mahakama kama alivyofanya Kenga. Mahakama Kuu ikasema ingawaji mmeibiwa, lakini tukiangalia hatuna hata wakati wa kutoa uamuzi wa haki. Akasema kwa Raila kumwambia sasa wamesema hivyo, hatukubaliani na wao, lakini tuna jukumu la kikatiba kama viongozi wa nchi kukubaliana na uamuzi huo. Ame tuseme ndio hatukubaliani uamuzi, lakini tunasalimu amri. 2013 tukaibiwa, tukakubali. 2017 tukarudi pale, mimi na Raila wangu. Tukawaangusha chini, tukawashinda tena, hatukushinda. Tukarudi kwa mahakama. Wakati ule Hakimu mkuu na timu yake wakasema hapa hakukuwa uchaguzi kama huu wa Magarini. Wewe keti tu mheshimiwa. Hakukuwa na uamuzi, hakukuwa na uchaguzi wa haki. Kwa hivyo muregeshe, murudi tena. Raila na mimi tukakubaliana, tukaangalia tukirudi pale pale hakuna uwanja wa kupiga kura, haujakamilika, haujakuwa sawasawa, ni kama tena kuwaudhi wananchi wa Kenya. Tukasema hakuna haja. Sasa wakati huo Raila, Uhuru na Ruto wakarudi kiwanjani wao peke yao. Idadi ya Wakenya waliotoka kupiga kura ilikuwa chini ya 20%. Uhuru akaangalia akaona huyu Ruto huyu ameniandaa, huyu kuna udanganyifu, wacha nimtafute Raila. Akamtafuta Raila, ndio akashikana mkono. Sasa huyo Ruto huyo ndio asema, ukisikiliza one of these comments, wakati mmoja Ruto alienda huko Homa Bay akasema sasa Raila atanisupport, akinisupport nitabaki tu na huyo Kalonzo. Anachekelea. Ruto akamjibu, Raila akamjibu wiki moja baadaye akasema, wewe Ruto, wewe huyu Kalonzo unamchezea huyu ni mbora kushinda wewe mara 20, mara 10 I think. Mara 10. Akasema hivyo. Na kwa hivyo akasema, akaongea mambo yake, kisha baadaye vijana wakafanya 2024 maandamano, wakauawa wengi. Alafu hapo baadaye Ruto akamtafuta tena Raila. Sasa Raila amepumzika. Tunaomba Mungu aweke roho yake vyema, sivyo? Wale tumesalia tuna jukumu la kuhakikisha Kenya hii inatawaliwa kikatiba, sio kimabavu, sio kupelekwa kwa njia ya wizi. Watoto hawana ajira. Makampuni mengi ambayo imeajiri viwanda hivi, watoto wameajiriwa na viwanda, wamehamia kwenda Tanzania, wengine wameenda Uganda, na watoto kulala hai, kulala hoi. Wamelala hoi, wamemaliza vyuo, wameenda wapi? Hawana kazi. Kwa hivyo kazi ambayo tuko nayo hapa, nyinyi watu wa Magarini, ndio tumekuja tuwasihi kwa roho safi. Tunajua mbunge wenu hatuna ubaya na yeye, lakini ako na ukoo mbaya. Unajua unaweza kuwa na ukoo. Ukoo wake ni wakina Joho, ni kina Ruto huyo, Kasongo, hiyo ndio ukoo wa yule mjumbe wenu ambaye ilisemekana hakuibia Mheshimiwa Kenga, aliibia nyinyi watu wa Magarini. Kwa hivyo muangalie hiyo, kuna tofauti hapa. Kama kura zinapigwa kwa wingi na mtu fulani anaenda anaiba, anapatikana ni mwizi, sio Kenga ameibiwa peke yake, huyo ni kielelezo chenu. Wenye kuibiwa ni nyinyi. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo wangapi wanasema mtaregesha usawa wenu? Mregeshe. Yale yameibiwa na shetani inaregeshwa. Mmepatiwa wakati wa kuregesha haki, hata kama ni siku moja. Watoto hawa ambao mnabeba, wengine wachanga hawa, watakuwa wakijua kina mama waliotuzaa waliregesha haki yetu. Kwa hivyo mna jukumu lenye uzito sana, na ndio tukaja hapa leo tuambieni, muamke, murauke Alhamisi ijayo mapema. Vijana mpo? Vijana mpo? Mtaondoka saa ngapi kwenda kujipanga? Saa ngapi? Saa 1? Saa 10? Mtakuwa mmechelewa, mtaibiwa tena. Lazima mtoke saa 6 midnight. Njokoro akilia hivi, vijana watoke. Na akina mama ambao wanabeba watoto watoke saa 11. Wazee wa Kongo na wazee kama huyu mtoke mfike kule saa 11:30, kituo kifunguliwa, muhakikishe kura zinapigwa. Na msiwe tu mnakaa hivi hivi. Kuna hoteli ambayo imefunguliwa, na hiyo tumesema hoteli hiyo kuleni. Hiyo kioski imefunguliwa ya Kasongo, kuleni. Akileta hapa 100 sema hiyo haitoshi, 2000 haitoshi. Juzi alikuwa Kitui anapatia watu 7,000, 7,000. Watu wa Kiambu walienda wanapatiwa 10,000. Kwa hivyo hii ni wakati wa uchaguzi. Waambie Kalonzo amekuja hapa, zile pesa zote mumeibia wa Kenya. Hii ni wakati wa watu wa Magarini na sisi tuzionje hizo. Kwa hivyo akileta 1,000 mwambie balance iko. Balance ya shilingi 7,000.
Amini sita ifike angalau ile ya Kitui tena namna hiyo. Lakini ile lunch kidogo ule jamaa huyu anasema Malala atawapatieni hiyo, mkubali kwa roho safi, sio? Lakini ya Ruto usikubali pesa kidogo. Anabeba mawaziri hawa kina Joho, kina Wandayi. Tena tulikuwa na hawa kwa Azimio la Umoja, wametoroka. Nikabaki mimi Kalonzo niokoe Kenya hii na wenzangu hawa. Huyu Eugene Wamalwa haogopi. Gachagua, Rigathi Gachagua harudi nyuma. Sasa hivi kura zikipigwa Kenya hakuna Kasongo. Mnaamini hiyo? Kwa wingi wa kura kutoka mlima, kutoka hata kwa Wajaluo. Juzi tukienda kule, hata nadhani Ruto alipatwa na kichaa kuona vile Wajaluo kumbe wamemtambua, kumbe walikuwa walea waonyesha machozi wewe ya mamba. Kwa hivyo basi wakati huu una umuhimu zaidi. Na sisi, mimi kama vijana wameamua watatoka mapema, mulinde hizo kura, hakikisheni zipigia kura, zinapigiwa hapa Bomani wapi? Yaitwaje? Bomani Primary. Mkipiga wakina mama anaweza kwenda nyuma, lakini vijana mkae. Zikihesabiwa, wakati mmoja nilienda kusimamia uchaguzi Mozambique. Watu wa Mozambique na waheshimu sana. Kura inahesabiwa on behalf of the Commonwealth, inawekwa chini hapa. Huyu rais akona kura moja inaonyeshwa, inawekwa chini. Mwingine akona ingine amepata, iwe ni Kenga Kenga Kenga, iwekwe chini, Kenga Kenga, kamoja katokee kakombe, alafu namna hiyo, si namna hiyo? Mpaka tukisikia Wakenya wanangojea musikie mimi, wasikie nyinyi watu wa Magarini kama mko wakombozi. Hii safari ni ukombozi wa nchi. Nyinyi ni wakombozi. Wangapi wakombozi? Ehe, nikisema harambee sema komboa Kenya. Harambee. Ni wakombozi na muwe na huo werevu. Tumekuja kwa hapa kivuli hiki. Hatuna haraka, tuelewane, tukubaliane na tuelewane. This is important. This is an act of patriotism ya kukomboa nchi yetu. Kwa hivyo Mungu awe nanyi, awapatie nguvu za uzalendo, nguvu za ushindi, kwamba Alhamisi mjumbe wenu atakuwa Stanley Karisa Kenga. Kuja hapa bwana Stanley, tumshike mkono. Kujeni hapa ndugu zetu hawa, tushikane mkono hapa. Tunawakabidhi mbunge ambaye sisi tutapendekeza kwa roho safi, na vile ameongea, hata yeye ni mnenaji. Naona mkimchagua huyu kijana, yule mzee alisema hata tumbo hakuna. Mimi nataka ikae hivyo, si namna hiyo? Uchaguzi ukija, nikija nipate amebadilika, nitaambia haya, imekula hiyo. Akae hivyo, lakini timamu ni sawa, akili ni timamu. Na hata huyu mkimchagua katika kumfukuza Kasongo Kenya hii, tutatembea na yeye Kenya nzima.